Mtazamaji wa GADI TV, bado tuko katika maonyesho ya nane nane ambayo yameanza toka ilipoanza tarehe 1 ya mwezi huu wa 8. Niliyoko mbele yako ni mimi Kamila Mbwana, nitakayeweza kukuletea matangazo na vitu ambavyo vinaendelea katika sikukuu hizi za nane nane. Nikusihi uendelee kutufollow Instagram kupitia GADI TV, Facebook kupitia GADI TV na pia vile vile YouTube channel subscribe GADI TV. Tunaendelea kuungana na baadhi ya wafanyabiashara lakini ambao wanafanya hapa katika sikukuu za nane nane. Tuungane na pia tuweze kujua nini ambao wametuandalia katika siku hizi za nane nane. Tuko katika banda la Clover ambao wao wanajihusisha na masuala mazima ya maziwa. Tuwasikie wana nini juu ya maziwa na pia kampuni yao. Habari yako mrembo?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Christina Msangi.
Tuambie Clover inahusika nini?
Yeah. Clover ni maziwa, tuna maziwa, tuna juice, tuna siagi. Yote haya ni kampuni ya Clover imetokea South Africa. So maziwa haya ni maziwa halisi ya ng'ombe na juice hizi ni juice special ambazo hazijatengenezwa kwa chemical yoyote. Yeah.
Labda kuanzia mlivyoanza tarehe 1 mpaka sasa hivi leo ni tarehe 3. Ni changamoto zipi ambazo mnapitia nyie kama Clover?
Changamoto zipo kwa sababu wateja bado ni wachache, hakujachangamka, lakini tunategemea kukiendelea kuchangamka wateja watakuwepo wengi.
Utofauti ni upi nane nane iliyopita na ya sasa hivi?
Nane nane mwaka jana ilikuwa ni very very, yani ilikuwa nzuri kwa kweli, ilikuwa nzuri, watu walikuwa wengi, na tunategemea pia watu watakuwa wengi. That's why changamoto ndo hivyo zinakuwepo.
Kwa mfano labda nataka kutumia Clover maziwa, ninaweza kuchanganya na kitu chochote ama ninakunywa hivyo hivyo tu?
Kwa upande wa maziwa kama mfano full cream, haya ni maziwa halisi ya ng'ombe ambayo yani tuseme yametengenezwa kwa ng'ombe halisi. Unaweza ukanywa hivyo hivyo. Pili, unaweza ukatumia kama kuchanganya kwenye chai, labda kama uko safarini hivi unaweza ukatumia, yani sehemu yoyote vile unaweza ukatumia, yeah.
Kwa nini tunatumia kauli mbiu ya lishe bora na ladha nzuri kwa familia?
Tunatumia kauli ya lishe bora na ladha nzuri kwa sababu haya maziwa ni maziwa yaliyo bora ambayo hayana chemical, yani ni maziwa halisi ya ng'ombe ambayo unaweza ukatumia ukajisikia freshi, ukawa na afya nzuri. Yeah.
Asante sana Clover.
Haya, karibu.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Juliet Lema.
Mtazamaji wa GADI TV anatamani kujua unafanya nini haswa katika duka lako.
Duka langu nauza vyombo vya used na vyombo vya kawaida.
Ukiwa una maana used vinakuwaje na vya kawaida vikoje?
Yaani vinakuja kama mtumba.
Na utofauti wa bei ukoje?
Mtumba huko juu, vya kawaida viko kawaida.
Kwa nini mtumba uwe juu na vingine visiwe juu?
Vinakuwa ni vyombo ambavyo wametumia labda malikia huko, vikatumika mara moja kwenye sherehe, vinaletwa kwetu na sisi tunafaidi.
Kwa hiyo mchango wa wateja wenu ukoje?
Oh, tunamshukuru Mungu ni mzuri. Wanakubali mtumba zaidi kuliko vipya.
Kuna mtazamaji ambaye anaangalia sasa hivi wa GADI TV anatamani kufika hapa. Atafikaje?
Akitaka kuja kufika kwenye banda langu, niko kwenye banda namba 2, na kama anakuja kutoka mjini, anaingia kwenye, anashuka fiber board, geti la balki, anakuja kwenye kibanda namba 2 ananipata. Na mimi mara nyingi niko kila siku, so nane nane tu.
Mtazamaji wa GADI TV, bado tuko katika viwanja vya nane nane hapa jijini Arusha. Tuko katika banda la Ozona. Ukiwa mrembo, mtanashati, lakini kijana ambaye unajipenda wewe kama wewe. Tutapata kujua mengi kuhusiana na Ozona, lakini unafanya nini kwenye hili banda? Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Melina Silas.
Ozona ina nini hasa?
Ozona, kwanza kabisa Ozona sisi, I mean kampuni yetu iko hapa Arusha, lakini Ozona kama Ozona inatengenezewa India na tuna aina tofauti tofauti za sabuni. Ukianza kuna hii sabuni ya cocoa butter. Hii sabuni ya cocoa butter inatengenezwa na cocoa. Then tuna sabuni nyingine ya rose. Hii sabuni ya rose inatengenezwa na rose, maua ya rose. Tukija tuna sabuni ya jasmine, inatengenezwa na maua ya jasmine. Tukija tuna sabuni ya lavender, inatengenezwa na maua ya lavender. Then tuna sabuni ya mixed fruits.
Inatengenezwa na matunda. So kama ulivyoona sabuni zetu zote hapa zinatengenezwa na maua pamoja na matunda. Na sabuni zetu zinasaidia kuondoa chunusi, harara na vipele. Sabuni zetu hazichubui. Sabuni zetu zinatumika kuanzia mtoto mwaka 0 mpaka mzee mtu mzima. Na sabuni zetu zinasaidia pia kwa wanaume ambao wale wana shave wanatoka vipele, inasaidia. Inasaidia kwa wanawake wale wenye sunburn pamoja na stretch mark.
Labda kwa wateja ambao wanatamani kujua upo eneo gani hapa Nane Nane,
Kwa hapa Nane Nane, niko hapo nje ya Nane Nane, kuna Kwasi Pharmacy. Wakitoka hapo Kwasi Pharmacy watazipata, lakini pia product zetu tumezitembeza katika mapharmacy, kwenye maduka ya urembo, kwenye masupermarket. Ukienda Rushda Supermarket utazipata, ukienda Shoppers utazipata, ukienda A-Mall utazipata. Kwa hiyo tumezitembeza sehemu mbalimbali, ukienda stendi ndogo kwenye maduka utazipata, lakini sisi kama sisi tunapatikana Kwasi Pharmacy nje ya jengo la Nane Nane.
na mwitikio ni mzuri kwa warembo na vijana.
Mwitikio ni mzuri sana na tunashukuru, na pia tunawahimiza warembo wengi watumie Ozona. Ozona ndio kimbilio la warembo na ndio habari ya mjini iliyoingia. Habari ya mjini kwa sasa ni Ozona Soap.
Tukiongelea swala zima la nyumba, tunaanzia kwenye vyombo pia. Ili nyumba iwe nzuri, vyombo pia vinatakiwa viwe vingi. Lakini mbele yangu niko na mmoja wa wajasiriamali ambao wanafanya biashara ya vyombo. Habari yako?
Habari nzuri, habari ya kazi.
Salama tu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Robin.
Kwa wewe ambavyo unauza hapa vyombo vyako, umeanzia kosti ya mtu gani?
Kwanza kabisa mimi nimelenga cost ya mtu wa chini aweze kununua na mpaka mtu wa juu aweze kununua. Kwa hiyo nimelenga pande zote mbili.
Labda kwa sasa hivi mtu anatamani kuja kununua vyombo kwako, unapatikana maeneo gani, jengo gani?
Okay, kiofisi mimi niko Dodoma. Na niko Dodoma barabara ya 9, kwa hiyo ofisi yangu niko iliko kule.
Kwa hapa Arusha labda kuna branch yoyote?
Hapa sina branch, bali nategemea pia kuwa na branch hapo kutokana na mahitaji ya wateja wengi sana wanahitaji kuwa na ofisi hapa. Kwa hiyo nitalazimika kufungua ofisi nyingine hapa.
Hiki kiwanda unakiendesha wewe?
Hiki kiwanda nakiendesha, lakini nashirikiana na watu wengine ambao ni wa nje, ambao ni wa China. Kwa hiyo niko pande zote mbili, Mtanzania na Mchina pia tunashirikiana.
Sawa. Kwa hapa Nane Nane, mteja akitamani kufika eneo lako na kuangalia na kununua pia, ni banda namba ngapi?
Ili naweza nikasema ni banda namba 1 na gate ni fiber gate. Yeah. Kwa hiyo mteja akihitaji kuja kupata product ambazo za melamine ashuke kwenye kituo cha fiber board. Nafikiri itakuwa ni rahisi sana kwa sababu ukiingia getini unaniface mimi.
Na mtu labda anatamani umtumie produkti zako, ye kama mjasiriamali mdogo, unatumaje bidhaa zako?
Kuna njia nyingi. Kwanza tunaweza tukafanya kutuma picha kwanza. Nitamtumia picha kupitia WhatsApp yule mteja akipendezewa na ile product atanipatia uhitaji wake, anahitaji kini labda katoni ngapi, na pia vile vile ni aina gani anahitaji, kwa sababu kuna tray, kuna sahani na kuna vingine vingine. Kwa ataniambia anahitaji kitu gani, basi nitampigia hesabu kitu anachokihitaji, gharama yake nitampatia, nitamtumia kwa njia ya basi. Ndivyo tunavyofanya hivi.
Asante sana.
Asante sana pia.
Huu ndo msimu wa Nane Nane. Nadhani wametupendelea kidogo sisi warembo, ndio maana mabanda mengi yana urembo kwa sisi mabinti. Niko na kaka, yeye ataweza kutuambia ni kwa nini wanawake tumependelewa.
Wanawake mmependelewa. Mimi naitwa Ayubu Kardashian au Ayubu Mrema, ni afisa mahusiano na ni marketing manager wa kampuni ya Merilite Top Hair. Ni wauzaji wa nywele za jumla na rejareja, wauzaji wakubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Tunauza nywele za aina zote, ikiwemo Indian hair, Peruvian hair, Mongolian hair, white hair, Thailand hair, African hair, zote ambazo tunaziona hapa ni nywele za aina zote tunaziuza. Na nywele zetu tunaziuza kwa bei ya punguzo kabisa ambayo haijawahi kutokea kokote pale nchini. Nywele zikauzwa hivi kuanzia shilingi 7,000 na kuendelea, nywele original kabisa. Lakini pia vile vile katika kampuni yetu ya Merilite sisi tumeamua kuwapendelea wanawake kabisa kwa kuwafungulia kampuni tanzu kama tatu, ambazo hizo kampuni kuna Merilite Jewels, ambazo kuna Pete, hereni, cheni, vikuku, vidani, vyote ambavyo watu wanawake wanapenda kuvivaa au wanapenda kuwa ng'aring'ari. Lakini pia kwa akina baba hatujawaacha nyuma, kwa sababu kuna pete za ndoa, kuna pete za urembo na vitu vingine ambazo garanti yake ni miaka 5, havipauki kabisa kabisa. Lakini pia vile vile sisi kama Merrylight Top Hair Company Limited tuliamua kuja tena na product maalum ya ngozi kwa wanawake, ambayo product hii maalum ya ngozi kwa wanawake tumeamua kuleta sabuni pamoja na mafuta yake ambayo ni maalum kabisa kwa wale ambao wana matatizo ya chunusi, madoa, harara, vipele, mabaka, mtu ameungua na krimu. Unajua sasa hivi kujichubua sio deal. Mtu ameungua na krimu kwenye nani, kwenye uso huku, basi tuna mafuta ambayo ya kureform ngozi yake na kurudisha ngozi yake katika hali ambayo inatakiwa kurudiwa kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini isitoshe kabisa tuna mtaalamu wa kupima ngozi ambao tuna mashine maalum hii hapa, mashine maalum ambayo haijawahi kutokea kabisa. Mwaka jana tulikuwa nayo na mwaka huu tumeleta na tumeadvance zaidi, na mashine hii ni maalum kwa ajili ya kufanya ngozi, kupimia ngozi na kupimia na nywele. Kwa hiyo tunapimia nywele na ngozi na kujua nywele yako ina shida gani au ngozi yako ina shida gani au ngozi yako ni aina gani, unatakiwa upake kitu gani, ufanyeje, na kama una chunusi za ndani au chunusi za nje, mtaalamu atakushauri na ushauri unakuwa ni bure kabisa kwa kila mtu ambaye anataka kuja hapa. Lakini pia vile vile sisi kama Merrylight tumeamua pia vile vile tusiwaache nyuma wakina mama, kwa sababu kuna watu wanakuwa ni wavivu sana wa kwenda salon. We have this steamer cape ambayo last year pia tulikuwa nayo, lakini this time pia tunayo na tume advance zaidi. Hii steamer cape ni kwa ajili ya watu ambao wanataka kufanya steaming kama wakiwa nyumbani. Mara nyingi sana kuna wanawake wengi sana wanakuwa wanashindwa kwenda saluni kwa sababu labda wanaogopa kufika saluni, kuna umbea mwingi, au labda kazi zinambana, huenda labda kuna kitu fulani ambacho kinakuwa kinamtinga labda, au foleni au something like that. Kwa hivyo tumewaletea steamer cape hiyo ambayo mwanamama anavaa nyumbani kwake, ameshaweka steaming yake kichwani, anaweka kofia yake ya stima, anavaa, anachomeka kwenye umeme, ana set moto hapa vizuri, anawasha, alafu anafanya steaming akiwa nyumbani. Kwa hivyo tumewarahisishia kina mama zoezi la urembo, ulikuwa unaweza ukalifanya popote pale ulipo. Na unaambiwa kwamba sisi Merrylight Top Hair ndio wauzaji wakubwa kabisa wa bidhaa za urembo Afrika Mashariki na Kati, na tunasambaza kote duniani. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, kwa sababu tunawaambia kwamba your duty is our duty, your beauty is our duty. Yaani urembo wako wewe ni jukumu letu sisi. Kwa hivyo wewe tuachie kila kitu sisi, sisi tutakutengeneza uwe mzuri na uendelee kurembeka vizuri zaidi. Bei zetu tumepunguza kiasi kwamba mteja hawezi kulalamika, anashtuka anasema, "He, mbona unauza bei rahisi hivi, umepatiwa bure au ilikuwa vipi?" Lakini hizo tunaziita chachu za biashara ambazo kila mfanyabiashara lazima aziface ili kuweza kukua kila siku kila siku kila siku.
Kuna mtazamaji sasa hivi wa GADI TV ama mteja anatamani kufika hapa. Huku banda namba ngapi?
Sasa hivi Merrylight Top Hair, mwaka jana tulikuwa kwenye banda moja, lakini kwa safari hii tumeamua kuingia katika mabanda mawili tofauti, ambao tumeamua kuwa katika barabara hiyo moja ambayo tulikuwa mwanzo. Geti kuu la Bulk wanapenda kuliita. Ukiingia geti kuu la Bulk au geti la hilo hilo linafahamika kama Bulk, unahesabu vibanda vitano tu kutoka mlangoni upande wako wa kulia, tunatazamana na ofisi za Bulk, wauzaji wa vifaa vya ujenzi na umeme. Kwa hiyo tunatazamana nao. Pembeni yetu wako Kim Natural Perfume ambao ni wauzaji wa perfume. Kwa hivyo ukiingia ni banda letu la kwanza. Banda letu la pili liko chini ya hapa, ambapo ukisogea mbele kabisa ambapo zamani walikuwa wanauza magodoro. Opposite nasema wanauza magodoro. Sasa hivi wanauza vifaa vya watoto pamoja na maua. Tunatazamana nao. Tumeamua kuwa na mabanda mawili kwa sababu zamani mara kwanza watu walikuwa wanakuja katika banda letu moja, msongamano unakuwa mkubwa kwa sababu ya bidhaa inakuwa ni moja pale pale, lakini sasa hivi tumeamua kugawanyisha kiasi kwamba kama mteja akikuta msongamano mkubwa huku, anasogea kwenye branch nyingine, anakuta msongamano unakuwa ni mdogo na anahudumiwa kwa haraka na anapata product zetu kwa haraka zaidi.
Asante sana.
Karibu sana, karibu sana, tukuhudumie na tukupe product nzuri kabisa kwa ajili ya ngozi yako, nywele zako, pamoja na kukufanya uwe ng'aring'ari.
Unaambiwa mwenye asili haachi asili. Leo bado tuko katika sehemu ambayo inatengeneza vyungu. Niko mbele yangu hapa na babangu ataweza kutuambia ni nini ambacho kimemfanya tuletee vitu hivi hapa katika maonyesho ya Nane Nane. Habari yako?
Mzuri sana, habari yako?
Salama tu.
Ndiyo, karibu sana.
Asante. Nimeona bado asili yetu ya Tanzania inaendelea. Tuna nini leo?
Kwa hapa kwanza mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya na nimeleta hizi bidhaa za asili. Hizi bidhaa ni udongo kwanza, ni mfinyanzi ambao unaandaliwa tayari kwa kutengeneza chungu. Sisi kiasili tunaita chungu, na hivi vyungu vipo katika aina tofauti tofauti zaidi ya mbili tatu. Ni kwa ajili ya kutengenezea vitu kama chapati, kuchomea chapati. Unaweza ukakaangia mayai, aweza hata karanga kidogo unaweza kukaangia Mkaa na mama jikoni, naona kaanga tukalanga hapa kama mwanaume kanafaa pia, na vile vile hata chips mayai inafaa kukaangia hapa. Na vile vile kuna wenzetu wa kutoka Tanga huwa wanapenda kupikia vibibi, kwa ajili ya vibibi unapikia hapa. Kwa hiyo pia kwa sisi wa Tanzania naomba tujaribu kurudi nyumbani, turudi kwenye asili, tutumie asili.
Mtazamaji wa GADI TV, leo tulikuwa katika maonesho ya Nane Nane ambayo yameanza rasmi tarehe 1 ya mwezi huu wa 8. Ikiwa bado tunaendelea na Tanzania viwanda, uchumi wa kati, watu wanashughulika, tumeona changamoto, lakini vile vile watu wanaendelea kufanya biashara zao. Kama mmoja wa wateja ambao nitaweza kununua vitu mbalimbali kupitia Nane Nane hii, natumaini utaweza kufika hapa kuweza kupata mengi zaidi. Naitwa Kamila Mbwana, tuungane tena siku na wakati mwingine.